Maiki yaku nĩ ĩraiguĩka wega. Oye! Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha oye! Naivasha harambee! Mimi nataka nikisema harambee, sema one term kubwa. Tumefika Naivasha. Iko watu walisema hatutafika Naivasha,HAPA ni wapi? Hapa ni wapi? Naivasha harambee! Bado nataka nikisema harambee, weka kidole juu, inua kofia DCP, sema one term. Naivasha harambee! Naivasha harambee! Naivasha harambee! Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Kasongo aende asiende? Mambo ya Kasongo ni kufinish. Mambo ya Kasongo ni kufinish. Naivasha oye! Siku ya Jumatatu, on Monday na Tuesday na Wednesday, sisi tulikuwa huko Kisii. Tulikuwa huko kazi ya kuharibia shetani jina. Watu ya Kisii walituambia mambo tatu. Jambo ya kwanza, walituambia hapo Kisii Kasongo ni one term. Jambo ya pili, walitupatia kiongozi Dr. Fred Matiang'i kama kiongozi wa Wakisii na mwenye atasimamia kiti ya president. Jambo ya tatu, wakatuambia huko kwao wako na chama yao, chama inaitwa Jubilee. Sasa mimi nimekuja nyumbani, nataka na nyinyi niwaulize, chama hapa ni gani? Hapana, hapana, hapana. Sema kwa sauti, chama yetu ni gani? Chama ni gani? Chama ni gani? Wote ndio watu wa chama DCP, DCP. Swali ya pili, swali ya pili, hapa Naivasha kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Kiongozi yetu ni nani? Nionyesheni kiongozi yetu ni nani? Wacha nione watu wa Riggy G, wa Riggy G. Swali ya tatu. Swali ya tatu, Naivasha oye! Naivasha oye! Swali ya tatu. Wewe mtu wa vuvuzela, ngoja. Ngoja kidogo ndio watu tuelewane. Tulipotoka huko Kisii, tulipatiwa Dr. Fred Matiang'i kama presidential candidate. Na sisi watu wa hapa, watu ya Naivasha, watu ya sehemu hii, mutakubaliana na mimi tupatiane kiongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua aende asimame kiti ya president. Asimame kiti ya president. Wapi watu wanasema asimame kiti ya president? Kwa hiyo hapa walikuja hapa watu wakorofi sana. Walikuwa wamekuja hapa wanasema hatutafika Naivasha. Wewe Kasongo wewe. Wewe Kasongo wewe. Wewe. Ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutakafukuza. Tutakafukuza. Kasongo. Kasongo. Naivasha oye! Naivasha tumekubaliana. Mimi nataka nimalizie kwa kuwauliza swali moja. Swali ya mwisho. Watu wa United Alternative Government wakikaa chini wakubaliane, Mtu anaitwa Riggy G ashindane na Kasongo, mtachagua nani? Wakikubaliana, mtu anaitwa Kasongo ashindane na Riggy G, mtachagua nani? Wacha nione kura ya Riggy G. Wakikubaliana, swali ya pili, na usikize sawa sawa. Wakikubaliana Kasongo ashindane na Kalonzo, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Matiang'i, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Martha Karua, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na Eugene Wamalwa, mtachagua nani? Wakikubaliana Kasongo ashindane na JB Muturi, mtachagua nani? Kwa hivyo tunataka kuambia viongozi wetu, kazi ni kwenu, msikizane, mtupatie mtu mmoja, sisi tutachagua yeye. Na mkishindwa kuelewana, hata mimi mnaweza kuniwachia, hakuna shida. Naivasha oye! Swali ya mwisho. Sikiza, wacha vuvuzela. Sitaki waanguke. Kwa bahati mbaya wakisikizana, Kasongo wacha nione kura ya mbuzi. Asanteni sana.